Unapotoka nafasi nyingine unapewa jukumu, ni kwamba umeongezewa majukumu. Ulikuwa mchungaji wa mtaa, sasa unaambiwa unakuwa mkurugenzi wa idara ya vijana wa conference. Ni majukumu umeongezewa. Wewe kazi yako ni mchungaji au ile professional yako ambayo ulisomea. Tukielewana hapo vizuri, hatutakuwa na mgogoro wowote. Kwa hiyo ni majukumu tu unafanya. Saa ikifika wanasema, sasa wewe umefanya sana, aje mwingine. Basi wewe unabeba vitu vyako naenda. Ukielewa lugha hiyo wala huna pressure. Bwana asifiwe. Wakikwambia wewe ulikuwa president wa union, sasa utakuwa mpiga kengele wa kanisa. Waulize kengele iko wapi? Nianze kazi yangu. Bwana asifiwe. Kila siku unafanya nini? Ikifika saa unaigonga hiyo kengele.